DULLA Makabila leo ametoa ngoma yake mpya ambayo inaitwa Sema Kweli. Ni ngoma ambayo kiukweli imeonyesha ubunifu kwa mara nyingine tena. Kama unakumbuka ngoma yake iliyopita ile, anaonekana anafuka kwenye jeneza, nimegairi kufa na nini, unaelewa ubunifu ambao aliuwekeza na alijilipua kweli kweli. So ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anaifanya sanaa yake iwe bora zaidi kwa kuweka ile creativity ama ubunifu mkubwa sana kwenye kazi zake. So hata hii Sema Kweli ni bonge moja ya ngoma, na humu ndani kwenye video ni vitu vingi sana amevifanya ambavyo kiukweli ni ubunifu fulani hivi mkali, mbali na kwamba anaonekana kama ametekwa humu ndani na watu ambao wanataka kuufahamu ukweli fulani, so wanamlazimisha aseme ukweli. Ni aina ya matukio ambayo yamekuwa yakitumika sana ama kuonekana kwenye videos nyingi, lakini yeye ambavyo ameifanya na kitu ambacho amekiimba, unaona kabisa ni kuna ubunifu fulani mkubwa sana ambao ameuweka. So tumpongeze DULLA Makabila kwa kuja na track ya aina kama hii. Sasa kuna mistari ambayo ameisema humu Dulla, kiukweli imekuwa mizito kidogo ama na utata kutokana na vitu ambavyo amevizungumza. Hebu msikilize.
Yani kusema kweli Majizo na Chibu hawapendani.
Sasa hicho kipande ambapo anasema Majizo na Chibu hawapendani, unafahamu ni story ambazo zipo muda mrefu kwamba kuna huo tofauti ambao unaonekana moja kwa moja kati ya EFM na Wasafi, kwa maana ya Diamond na Majizo, na limekuwa linafahamika hilo kwa muda mrefu sana. Na ndio maana hata juzi Mama Dangote alivyompongeza Majei na Lulu kwa kufunga ndoa, wengi walishangaa kuona pengine Mama Dangote ameweka tofauti zao pembeni na kuamua kuvaa viatu vya mama, akaamua ampe pongezi Majizo pamoja na Lulu. That's why hapa DULLA Makabila anasema kusema ukweli Majizo na Diamond hawapendani.
Mimi nasema kweli nyi msije kuniua, hebu kwanza nilegeze kamba. Kusema kweli Kiba kuimba najua, na Uchebe bado mshamba. Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji, japo nandika penda ila nenga sio muoaji.
Anakwambia Alikiba kuimba anajua, Uchebe na nini, Baba Levo tena ametajwa hapo kwa uchawa anahitaji taji. Lakini pia amezungumza swala la Nandy na Billnass ambao tunafahamu hivi karibuni kumekuwa kuna hizo tesi za kwamba wameachana. So anasema kwamba Nandy anampenda Billnass lakini Billnass sio muoaji.
Ruby bado anampenda kusana napata tabu. Nasema ya mwisho msiniadhibu, hasira za Konde Sala ila PAULA kwa sababu.
Sasa hapa ndipo ambapo utata mwingine unakuja. Anaweza kusema ameongea kitu ambacho wengi walikuwa wakifahamu. Maybe kumekuwa kuna tetesi huko mitandaoni kuhusiana na Sara Harmonize Rayvanny hapo kati, au vipi? Sasa humu Dulla anasema kwamba PAULA imekuwa kama sababu tu, lakini hasira ni Sara. Unaona, kwa hiyo Konde Boy ama Harmonize amemfanya PAULA kama sababu, lakini hasira nyingi zipo kwa Sara. Sasa nini kimetokea kati ya Sara na Rayvanny? Hayo ni maswali ambayo kiukweli hakuna mwenye majibu ya moja kwa moja. Na ni story of course, kama umekuwa unafuatilia, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa nazo chini chini huko zikisemekana huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna mwenye uhakika. Ila Dulla humu ndani kwa hiki ambacho anakisema kwamba PAULA ametumika kama sababu ila Sara ndio chanzo, I mean Sara ndio sababu, ama hasira zote ni Sara. Unaona kabisa maybe kuna something ambayo yeye mwenyewe anaifahamu, ndio maana ameamua kuandika ama kuongea vitu kama hivi kwenye ngoma yake ya Sema Kweli. Na kwa kile ambacho kimetokea kati ya Harmonize na Rayvanny, Harmonize akionyesha kusimama kumtetea PAULA kwa zile videos na nini, wengi waliona kama Harmonize ni kama anamkandamiza Rayvanny. That's why DULLA Makabila humu ndani anasema PAULA amekuwa kama kisingizio tu, lakini hasira ni Sara.
Yeah, ni wimbo mzuri, ni wimbo mzuri sana na mimi nimpongeze Makabila. Unajua mara nyingi amekuwa na ubunifu mkubwa sana kuanzia nyimbo zake za mwanzoni zile, kwa mfano ile Ningekuwa Dem, alivyofanya ubunifu akawa kama mwanamke alivyojiremba usoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye kazi waga anajilipua sana, unajua. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa na ubunifu huo kwenye ngoma zake. Sasa mara nyingi wasanii unajua wanasema msanii anaweza akaimba vitu ikawa ni sanaa, asimaanishe ambacho pengine anakimaanisha, lakini kuna wengine wanaimba mashairi ambayo kiukweli yana uhalisia. Iko hivyo. Kuna wengine wanaimba tu kama kuimba, lakini kuna wengine wanaimba wakiwa wanamaanisha kweli kweli. Na ukiangalia wimbo wa Dulla mwanzoni alivyosema kwamba yeye Hapendi kuoga, ni kweli hapendi kuoga, na hiyo issue ya kutokupenda kuoga ni kweli muda mrefu ilikuwa inasemwa mpaka mpenzi wake ambaye ameachana naye alisha kusema kwamba Dulla hapendi kuoga. Kwa kuna baadhi ya vitu amezungumza ambavyo ni vya kweli vinamuhusu yeye. Lakini pia ukiangalia ubeti wa pili huu, verse ya pili, baadhi ya mashairi kama hiyo Chibu na Majizo hawapendani, na ukiangalia kweli yani kumekuwa kuna ule ukaribu ambao pengine upo, watu wanasema hivyo mtandaoni, na ukiangalia pia kwa mazingira ya kawaida tunaona kabisa hivyo. Na muangalie Makabila ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia hii ya Wasafi. Muda mwingi sana utamuona yuko pale, ni mtu ambaye yupo nao karibu sana, na pengine kuna mengine mengi ambayo hukuwezi kuyajua, yeye anafahamu, na vingi masuala ya Kiba kujua kuimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameongea vitu vingi sana kwenye ngoma yake hii, na kweli vingi ukiviangalia vina uhalisia kwa 100% sana, japo hili la Ruby kumpenda Kusa, bado anampenda Kusa, ni ngumu kuweza kulithibitisha hilo kwa sababu unajua mtu mwenyewe upendo uko moyoni mwake. So sijajua kama Dulla hapa anamaanisha ni kweli au tu ametumia sanaa ili kuifanya ngoma yake kuwa nzuri. Lakini pia hili la Uchebe bado ni mshamba. Nilikuwa napitia sana mtandaoni baada ya Uchebe kuwa na posti zile video iko ile mpenzi wake, watu wengi sana walikuwa wanasema jamani mshamba, umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ukiacha Makabila kusema Uchebe ni mshamba, wengi pia hata mashabiki mtandaoni walikuwa wakisema hilo kwa kile ambacho pengine alikuwa anakiona kwa Uchebe. Issue ya Konde sasa na Sara na Paula ndio hiyo kama unavyosema. Sijajua kama yeye naye, kwa sababu labda unajua msanii anaangalia upepo ambao upo mtandaoni, nini kinaendelea, anaamua kupita nacho. Kwa hiyo kwa yeye Dulla Makabila labda kaona kuna upepo upo kati ya Konde sasa hivi, Sara hivyo, Paula nipite nao, au labda kwa sababu ndio hivyo na yeye ni familia kule, labda anajua vile vile. Kwa hiyo hatuwezi tukaja tuna uhakika, lakini mwisho wa siku nyimbo kali, ubunifu mzuri, alivyotekwa vile. Nimpongeze huyu jamaa anaitwa Majagi ambaye ndio director wa hii video, amekuwa anafanya poa sana, hata zile za Roma pia baadhi pia amefanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wamemteka Dulla, wanampiga aseme ukweli, na mwisho wa siku wanamtupa wapi? Ununio. Umeona hiyo?
Sawa, una mtazamo gani kwa haya yote ambayo Dulla ameyazungumza humu? Na kama umeitazama video yake ama umeshasikiliza ngoma yake, hopefully utakuwa na mengi ya kutuambia hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.